Dogo vipi?
Safi. Hivi wewe mzee, unajua muda umeenda. Sasa hivi jua limezama, alafu hujapika, eh? Mimi nimekusaidia sasa hivi nimesomba maji hapa. Yaani kwa nini hivi mzee? Unataka nife na njaa? Unataka tule saa ngapi?
Sikia dogo, usijali. Uone kama niko na mgeni.
Hivi hapa mnaongelea nini kwanza?
Yaani unasikia mzee wangu huyu waka tunazamu naye.
Zamu.
Zamu ya kupika. Sasa hivi nimemwandalia hapa maji, nimesomba maji hapa, nimeona ili asije akachelewa kunani kuosha vyombo. Vyombo vyenyewe vichafu yani tangu mchana alipopika. Eh? Yaani kwanza ananichanganya. Mimi nina njaa mzee wangu.
Unasikia ndugu yangu? Huyu mtoto jinsi ana kiburi. Eti mimi nipike. Ajue kwamba leo nina mgeni hapa.
Yeah, ina maana wao ukipata wageni ina maana zamu ndio imeisha.
Nataka niwahi nimuonyeshe mgeni hapa nyumbani, niwahi kwenye kikao kanisani.
Oh, mbona mnachokiongea hapa mimi sikielewi tu. Yaani mradi tu mnajiongea ongea tu ovyo ovyo tu. Sasa kama mimi ni mgeni, mbona mnaongea vitu ambavyo vieleweki?
Sikia ba mdogo wewe. Yaani wewe ukifika kwenye mji wa mtu, yaani ya kupasa utulie, sikiliza ilivyo. Sasa ukianza kuanza kutupanga. Sasa hivi tunazamu, hebu pika bwana, pika pika. Yaani wewe pika mzee wangu, pika. Mimi yani
Ndugu yangu wewe usijali. Huyu mtoto wangu huyu alishachanganyikiwa. Yeye anaongelea kupika kupika kupika. Mimi saizi naenda kwenye kikao, yeye anasema kupika. Nianze kwanza hivi aoni kwamba mimi nimeshakuwa mtu mpaka nimemzaa amekuwa hivi. Ina maana mimi nianze kupika jikoni? Eti huyu kijana huyu ameshachanganyikiwa.
Ndugu yangu, kwa malezi haya ambayo unamlea mtoto wako, kumbe waga mimi sielewi, waga mnanificha kitu. Kumbe mwaga mna zamu ya kupika, kumbe leo hii nimefika mimi, umeanza kujichekechekesha kwamba sio mara nini mara nini. Kumbe mwaga una zamu ya kupika. Ndugu yangu, haya maisha mnaoishi na mtoto wako ni magumu, mbeleni yatakuja kuwaumbua kama hivi leo. Tayari nimefahamu chanzo cha kwako wewe na mtoto wako, malezi uliokuwa unamlea mwanzo mwanzo mnazozana, kumbe ndio hivi, kumbe shalea kilema. Subiri mbeleni yatakutokea puani.
Wewe unasema tu kwa sababu hujazaa. Ila na wewe unatakiwa uzae ili ndio uone malezi ya mtoto jinsi alivyo. Wewe unaongea tu, afu wewe ni mgeni tu unaongea. Subiri kwa sababu tu hujazaa. Ndio maana unaanza kuongea hivyo. Ila ukizaa utaliona jiji.
Kakaangu, kwa hali ambayo nimeona hii, haya mazingira unaoishi na mtoto wako haya yanawezekana kabisa. Kwa sababu huwezi ukawa unaosha vyombo, mimi mdogo wako nakuona unaingia jikoni kupika, mimi mdogo wako nipo, halafu na mwanao yupo. Kweli kabisa mimi kabisa. Blaza, nimeona kweli hapana. Haya maisha unayoishi wewe, kwa kweli mimi kwa kweli blaza, hapana. Mimi nafanyaje? Na sepa zangu mwanangu, au sio? Mimi naenda zangu.
Wewe nenda, hauna lolote.
Hamna kitu, wewe unapika wewe. Ushaona kama mwanaume kama mpishi.
Wewe na wewe utazaa. Kwanza wewe ni mgumba.
Nenda zako huko. Hamna noma.
Nenda, hauna lolote.
Hata nikiwa mgumba haina noma.
Hauna hata katoto kakuchomea ugali.
Mungu atanipa. Shida iko wapi?
Haina shida, haina shida, nenda. Yaani mimi unanicheka mimi, alafu na wewe mwenyewe katoto hata kakuchomea ugali hauna. Unaanza kunicheka cheka mimi. Kwenda zako wewe. Unaanza kunicheka cheka kwamba si unaona mtoto langu ili nimeshalichukuliaga mashine. Mashine yenyewe iko hapa.
Mzee nani yupo?
Si hili ligeni hili limekuja limeanza kunicheka cheka tu mara jini.
Au tukampige mzee wangu?
Hamna, sio kumpiga, tutazua mambo mengine. Sawa, wewe liache liende. Ngoja liende.
Yaani katika kitu mimi nachukiaga mimi, yaani mtu
Na wewe ingia ndani ukae unatulia. Mimi naongelea mambo ya kunifokea, kunipanga panga.
na yaani hivi subira mzee wangu, yaani mimi tunafokewa sisi kabisa na mtu.
Wewe ingia ndani ukae au endelea kupika. Mimi ngoja niende kwanza kwenye kikao. Wananihitaji kule kule.
We, yaani hapa ndio hatuelewani.
Wewe mzee, pika, mpika.
Pika.
Hivi ananichezea huyu, mimi ni chuma, yeye ananichezea mimi. Mimi naitwa Chuga. Sasa mimi anaanza
Wewe mzee wangu. Yaani unamwachaje anaenda? Unamwachaje?
Wewe subiri kesho sasa kitakuja tu. Kinakuja hapa ili ya kunitembelea tu ili kilenge ugali.
Aya. Aya.
Kamasi, kamasi, kamasi.
Aya, pika sasa.
Sipiki. Pika wewe huko. Unanipengea na kamasi.
Na mimi siendi kazini.
Naenda kanisani.
Naenda kulala na mimi ah.
Wewe nenda kalale. Na mimi ngoja niende. Ala ni mtu hapa.
Ehe, mzee wangu nakusikiliza.
Mimi cha nakuitia mimi hapa nimekwazika. Sawa. Nimekuja na mgeni unaniambia mimi nipike. Hivi wewe una akili kabisa wewe? Mgeni tena mgeni ni wa muhimu kabisa kuja hapa kwangu. Unaniambia mimi nipike. Unajua ulinikwaza sana.
Sasa mimi nilikosea wapi? Na wewe unaona kabisa tuna zamu ya kupika mimi na wewe. Na hilo tulilipanga tukiwa mimi na wewe. Sasa hapo unasema mimi nimekosea, nilikosea nini hapo mzee wangu? Yaani hapo usinilaumu. Kama likilikufika shingoni ni wewe.
Zamu nipike afu mdogo wangu ameshakuja unaniambia nipike. Unajua uliniaibisha sana.
Kwani mimi nakosea mzee wangu? Sini wewe ulipanga nani zamu?
Ulinikela kuniambia nipike wakati unajua mgeni yupo. Afu ni mdogo wangu kabisa amekuja kunisalimia.
Hivi ratiba ya zamu mwenye aliipanga si ni wewe? Eh?
Kuanzia leo mimi na wewe zamu basi.
Uache zamu. Unategemea nani awe anakupikia? Eh? Yaani mimi niwe nahangaika napika mimi nakupikia wewe mzee, unajielewa lakini.
Mimi uwezo kaniambia nipike. Sawa. Hivi una adabu kweli wewe? Una adabu? Oa. Mimi kuoa nilishaoa nikazaa nikawazaa. Oa.
Ah, hapo sawa. Hapo ndio umeongea point. Ina maana hii la kuoa leo hii unalikubali. Yaani tu ni mimi ningekuwa nimeoa kitambo sana lakini ukanikataza. Ukasema tutaongeza familia. Eh? Hapo ndio umeongea point mzee wangu hapo. Na mimi nakusupport. Tena subiria ndani ya siku hizi mbili tatu hizi nakuletea mkwe. Sawa? Na ikibidi kabisa uhame kwa sababu sisi tuna nyumba moja. Utahama.
Wewe mshenzi nini? Au unaweza ukaniambia mimi nihame? Si wewe ndio utoke hapo uende ukajitegemee. Unaweza ukaniambia mimi nihame, afu mji ni wa kwangu. Kajitegemee. Oa.
Ah. Unaniambia nyumba ni ya kwako wakati tunapangaga. Waka tunapanga. Na sasa hivi mwenye nyumba amekuja yani yuko fulu. Mimi nitaoa. Lakini hii ni aibu kwako mzee wangu. Tena mimi naondoka. Naoa.
Wewe nenda huko.
Naenda.
Wewe nenda. Oa. Kazi tu kila siku kijiweni.
Wewe Chuga. Huu mzigo wote huu ni wa kwako au ni wa nani? Bwana mzigo mwingi sana huu. Nani amekuletea?
Ndugu yangu, huu mzigo ni baba mwenye nyumba ndo ameniletea tangia asubuhi. Nimeingia hapa na kanikabidhi huu mzigo. Kumbe usiushangae sana. Huu mzigo ni wa baba mwenye nyumba.
Sawa.
Kwa hiyo mzigo huu anakuja kuchukua lini huyu baba mwenye nyumba? Maana naona kama vile siku hizi baba mwenye nyumba yupo vizuri sana. Kwa hiyo naona yuko vizuri, hayupo vibaya.
Bwana hapa ameshaniachia mzigo. Kwa hiyo mimi nianze kulinda ama mipunga punga hai nishindwe kulala, nijirelax, niwe na tunza tunza vimipunga vya watu.
So hivyo unasikia? Kama mtu amekukabidhi kitu, amekukabidhi wewe, inabidi ulinde. Linda mali ya watu. Endapo utakuta hii mali imeondoka, imeibiwa, wewe ndio utakayebeba mzigo, sio kwamba yeye aliamua, alikuja akakuachia na anakuamini. Kwa wewe usije kuwa na mawazo tofauti na kile ambacho unakifanya. Unaona? Wewe linda mali ya baba mwenye nyumba. Utakapokuja kwa amekuja kubeba huo mzigo, atakumkabidhishe kwamba bana, mzigo wako huu hapa, uwe huru. Usije ukaanza kutengeneza mambo mengine. Ukiibiwa huu mzigo utaonekana wewe ndio umefanya mchongo, umeibiwa sababu ulikabidhiwa wewe. Mimi ushauri wangu ndio huo.
Ila na wewe ndio unaweza kunishauri mimi hivyo. Yaani baadaye uongelee mambo mengine unaanza kuongelea hivyo. Wewe achana nayo.
Chuga. Hivi yale maneno ya mtoto wako kweli aliyokuwa anayaongea kweli alikuwa anamaanisha nini?
Sikiliza Chuma. Sawa. Yule mtoto hana adabu. Na hapa nimeshamuonya aoe.
Hapo Chuga nimekupongeza. Kwa sababu gani? Hamwezi mkakaa watu wawili alafu mmoja hawe hajaoa, alafu wewe mdogo umeoa, alafu bado mnapeana zamu ya kupika. Ila kwa sababu hivyo ongea hivyo kwamba oa, hapo sawa, na hapo penyewe uko vizuri sana.
Wewe umesema nimeoa? Ningekuwa nimeoa si ungemkuta shemeji yako hapa.
Bana sisi bwana, sisi kama sisi wazazi wa mtoto yule tumeoa, tumeshindwa, maisha yametushinda. Kwa yeye hiyo fursa ameipata yeye, acha aitumie. Aoa ameoa, na yeye mwenyewe aone maisha yalivyo. Sababu sisi hata kama tukisema kwamba tung'ang'anie maisha, yameshatushinda. Yeye ndo ameanza, tumsubiri na yeye tuone. Endapo yeye anaweza atuokoa mbeleni. Itakuwa vizuri, tutamshukuru sana.
Ila mambo ya kuniambia kwamba kwenye zamu, hapana, dogo alikosea sana. Mtoto wangu alikosea mno kuniambia mimi mambo ya zamu. Hapana. Hivyo tutashindana naye. Kwa hiyo bwana Chuma, mimi bwana, mimi niko hapa. Sasa huyu mtoto wangu mimi zamu, yani ndipo alinikwaza kabisa kwenye zamu zamu. Saizi mimi nakwambia kwamba saizi wananita huko mara huko mara huko, afu yeye ananiambia zamu. Ndio maana mpaka sasa hivi hapa hayupo, ameshaenda huko makijiweni huko. Ndio.
Ila mliniuzi sana ndugu zangu. Mliniuzi sana. Mliniuzi sana. Ila tu kwa sababu mimi mwenyewe saizi nisharudisha moyo wa kuishi na nyie kama ndugu zangu. Lakini sasa anyway yenyewe haina noma. Kwa sababu gani? Tumeshaungana wote. Tumekuwa familia hii moja. Kwa hiyo mimi sina mengi sana zaidi ya hayo. Ila nawashukuru sana ndugu zangu, ni mambo yamekuwa mazuri, tumeshaelewana, kumbe haina shida ndugu yangu. Haina noma.